Hujambo mwanamichezo, ni siku nyingine tunakutana ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nipo na Ramadhani Mbwaduke. Tutaenda kugusia kuhusiana na tulichokishuhudia katika mchezo uliopita wa fainali ya Super Cup ambao imekutanisha mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wote wanatoka kwenye taifa moja, wote wanatoka kwenye ligi moja na wote ni washindani pale nchini Misri. So mwingine ni National Ahly pamoja na Zamalek. Tunafahamu bingwa ni Zamalek, lakini kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika tutaenda kugusia kwa sababu kuna mwakilishi wetu kutoka hapa nyumbani Tanzania. So wengine ni Young Africans ama waliofuzu katika nafasi ya 16 bora. Young Africans hatoka poti moja na mabingwa National Al Ahly, maana yake huenda katika wale wanne National Al Ahly anaweza kukutana na Young Africans ama TP Mazembe ama wengineo ambao wako kwenye poti moja. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, ataenda kugusia kuhusiana na hilo, kuhusiana na ubora na udhaifu wa National Al Ahly. Je, wananchi Young Africans safari hii wakipangiwa tena na National Al Ahly, kipi ambacho tuende kukashuhudia kwa kile ambacho kiliwakutanisha mabingwa wa pande zote mbili, nikimaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini nisimalize uondo mkubwa bila kukuambia ambao wanatupa nguvu kubwa sana ambao ni Mambo Sasa Stationery Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationery, nikimaanisha kwamba wana bidhaa mpya sokoni ambayo inaitwa Canon 350. Hawa ni wauzaji wa aina hii ya mashine ambayo ndio mashine mpya mjini ambayo ina uwezo wa kutoa photocopy, kuskani na kufanya mambo mengine. Ni mashine moja, thamani yake ni 900,000 tu kwa bei ya rejareja, lakini kuhusiana na bei ya jumla mazungumzo yanahusika. Wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha mwendo kasi cha Magomeni Mapipa. Ukifika pale unaweza ukakuta ofisi zao na unaweza kuambia mambo mengi kuhusiana na bidhaa zao za stationery. Lakini wapigie simu kwa nambari za simu ambazo unaziona, ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia ukapata mawasiliano kuhusiana na Mambo Sasa Stationery Limited. Lakini UKA, hichi ni chuo cha ualimu, ni chuo ambacho kinatoa elimu ya diploma ya ualimu wa shule za msingi, diploma ya ualimu wa shule za awali. Wanapatikana Temeke, Dar es Salaam, mkabala na uwanja wa Uhuru. Fika pale uende ukachukue fomu yako. Tunakumbuka kipindi cha udaili ama dirisha la udaili bado lipo wazi. Nao nambari za simu ambazo unaziona ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia simu basi ukaweza kupata maelezo mazuri kuhusiana na chuo bora kabisa, chuo cha UKA. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data uko Kamilgado.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tulichotukutanisha ndani ya Mbwaduke Stats ni kuhusiana na mabingwa Zamalek, lakini hatutawagusia mabingwa hao, tunaenda kuwagusia mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita ni National Al Ahly. Tunatamani kufahamu kile ambacho tumekishuhudia jana katika mchezo wao ambao walienda kucheza kule Saudia. Tunatamani kufahamu nini ambacho ulikiona na ubora wao uko wapi endapo wakienda kukutana na Young Africans katika hatua makundi. Tunafahamu Oktoba 7 hii ndio siku ambayo draw itaenda kuchezeshwa, draw CAF.
Kwanza ni kuombe radhi. Nimesema niko vizuri eh?
Yeah.
Sauti yangu haiko sawa sawa kidogo, kaji mafua mafua hivi kamenipitia. Lakini
Ndo ugonjwa ndo ambao hali ya hewa ilivyo hivi sasa Dar es Salaam, lakini mwenyewe niko hivyo hivyo tu.
pole. Lakini najua kwa nini unauliza. Al Ahly wao kwa hadhi yao wakiwa ndo mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika na mpaka sasa kwenye viwango vya ubora vya CAF wao ndio namba moja.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wao ni miongoni mwa timu nne zinazotengeneza ile tunaita poti 1, poti 1, poti 1. Yanga wamo katika poti 2, poti 2 miongoni mwa timu 16 zilizofuzu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Yanga ni katika kundi ambalo la timu nne zilizopo kwenye poti 2. Kwenye kundi la poti 1 Al Ahly ni miongoni mwao. Wapo pia Esperance de Tunis poti 1, wapo Mamelodi Sundowns poti 1, wapo TP Mazembe poti 1. Kwa lugha nyingine, Yanga piga ua garagaza. Hiyo tarehe uliyoitaja tarehe 7 mwezi wa 10 Jumatatu kuanzia saa 8 mchana, wakati ratiba hatua ya makundi inapotajwa, Yanga lazima katika hizi nne hizi atapangwa naye mmojawapo katika kundi ambalo siku zote makundi yanakuwa manne, timu nne nne. Kwa hiyo katika wale washindani watatu watakaokuwa na Yanga, jumla kutengeneza timu nne kwenye kundi lao, mmojawapo atakuwa ni Al Ahly au Mamelodi au Esperance de Tunis au TP Mazembe. Sasa tumewashuhudia Al Ahly katika mchezo huu wa CAF Super Cup ambao ulikutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa tunazungumzia Al Ahly ambao ndo mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na Zamalek ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho. Imetokea tu bahati kwao, Au kufanya vizuri kwao kwa taifa la Misri. Timu zote zinatoka Misri, timu zote zinatoka jiji la Cairo, na ndio Simba na Yanga zao. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni dabi, lakini katika hadhi ya juu kwenye Super Cup ya kukutanisha mabingwa wawili wa michuano hii nilotaka kuelezea. Sasa kwenye mechi yao ile, kwa vyovyote vile, mechi ya hadhi hii ya kuwania taji la ambaye anayechukua anakuwa ni bingwa kati ya mabingwa wawili wanapokutana wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa vyovyote vile vikosi vya timu zote vitakavyopangwa ni vile imara zaidi kwa kipindi husika. Walimu au mabenchi ya ufundi kwa timu zote mbili hawezi kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo mwisho wa siku na kile tutakachokishuhudia uwanjani, basi walau kwa sasa hicho ndo kilicho bora kwa timu husika. Najua ni kwa nini unaniuliza hivyo. Kwa sababu Al Ahly tumeshasema ni miongoni mwa poti 1, maana yake chochote kile utachokionyesha kinaweza kikawa na athari katika maandalizi ya Yanga kuelekea hatua ya makundi. Yanga ndio wakilishi wetu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeshasema watakutana na Ahly au hizo timu nyingine tatu. Na wasipokutana kwenye makundi, ikitokea Yanga wakafuzwa wakienda mbele, watakutana mbele huko, kama sio robo finali, nusu finali, finali, inategemea, si ndio? Sasa Al Ahly katika mechi hii, kwanza kwa watazamaji wako ambao wafahamu wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, mechi ilifanyika kule nchini Saudi Arabia ya Super Cup, dakika 90 zilisha 1-1. Kwenye mikwaju ya penalty wakafungwa Al Ahly. Wamefungwa kwa penalty 4-3. Kwa hiyo jumla, kwa sababu ilikuwa 1-1 katika dakika 90, wamefungwa 5-4. Kwa sababu penalty yao ya mwisho hawakufunga na walikuwa tayari wameshakosa penalty nyingine. Miongoni mwao waliokosa akiwa Yahia Atia Allah, maana yake Zamalek hawakupiga penalty ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana matokeo yakawa 4-3, ambao majumla sasa inakuwa 5-4 kwa maana zile dakika 90 1-1. Kwa hiyo huyu bingwa ligi ya mabingwa amefungwa na bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambaye ni mtani wake wa jadi Zamalek.
Tena kwa misimu hii miwili mfululizo anapoteza Super Cup National Al.
Ndio, msimu uliopita walipoteza kwa USM Alger ya Algeria ambaye ni bingwa pia wa kombe la shirikisho. Mechi pia ilifanyika kule Saudi Arabia. Al Ahly chini ya mwalimu Marcel Koller akikutana na Gomez mwalimu wa Zamalek. Mechi hii kwa ujumla Zamalek ndo waliumiliki mpira zaidi. Zamalek walifika zaidi kwenye lango la Al Ahly, ingawa dakika 90 zilisha 1-1 kwenye penalti, Zamalek wakaja kushinda kama nilivyotoka kueleza. Kwa ufupi waligawana vipindi, dakika 45 za kwanza Zamalek walimiliki zaidi mpira, lakini uchezaji wa Al Ahly uliifanya Zamalek isifike zaidi kwenye lango la Al Ahly. Lakini kipindi cha pili kibao kiligeuka, Zamalek walimiliki zaidi mpira, walifika zaidi kwenye lango la Al Ahly, matokeo yake wakapata zawadi ya kufunga bao la kusawazisha. Na Al Ahly kwenye kikosi chao walichoanza cha mwalimu Marcel Koller kilianza na kwa mfumo wa 4-3-3 ambao golikipa alikuwa Mohamed El Shanawi, tataja tu haraka haraka. Namba 2 alikuwa Mohamed Hani, namba 3 alikuwa Yahia Atia Allah, mchezaji mpya waliyemsajili kutoka kwa mkopo kutoka Wydad Casablanca. Huyu Yahia Atia Allah tunakumbuka ni miongoni mwa nyota wa Morocco walioshiriki fainali za kombe la dunia mpaka nusu fainali kombe la dunia. Mchezaji mzuri sana. Umri miaka 29 ndo alikuwa beki tatu. Katikati kulikuwa na Rami Rabia pamoja na mwenzake Yasser Ibrahim ndo alikuwa anatengeneza ukuta hapo. Alafu viungo watatu wa ushambuliaji wote wana umri wa miaka 26 26, wote watatu. Ni Marwan Atia alikuwa anatokea upande wa kulia, kushoto Imam Ashur namba 22 mgongoni, katikati kulikuwa na Akram Taufik nambari 8. Halafu katika washambuliaji watatu wa juu, kulia alikuwa Percy Muze Tau namba 10 mgongoni, tunakumbuka vizuri. Kushoto alikuwa Hussein El Shahat, Shahati miaka 32, Percy Muze Tau miaka 30. Alafu mshambuliaji kinara ni mchezaji wa kimataifa kutoka Palestina anaitwa Wessam Abu Ali, ndo alikuwa mshambuliaji kinara na ndiye aliwafungia bao kuelekea mapumziko. Walipata penalty iliyosababishwa na mabeki wa Zamalek kumchezea madhambi Akram Taufik, alikuwa amechaji, amekwenda kwa mbele kwenda kufunga, ikawa penalty, amefunga Wessam Abu Ali. Kipindi cha kwanza kinakamilika, Al Ahly walikuwa wamepiga mashuti matano, Zamalek wamepiga mashuti manne. Katika matano waliopiga Al Ahly, matatu yamelenga lango, ndo kuna bao la penalty. Lakini Zamalek mashuti manne mpaka half time waliopiga hakuna lolote lilolenga lango. Kwa hiyo ikawa 1-0. Kipindi cha pili kibao kikageuka kama nilivyotoka kueleza. Zamalek waliongeza kasi zaidi, wakashambulia zaidi, na mashambulizi zaidi yalizidi kuelekea kwa Al Ahly baada ya mwalimu Marcel Koller kufanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kumtoa Percy Muze Tau Pamoja na Imam Ashur katika dakika 66 kwa pamoja aliwatoa, akamuingiza Tahir Mohamed pamoja na miongoni mwa waliobadilisha ni pamoja na Tahir Mohamed. Lakini katika dakika hizo za kipindi cha pili Zamalek wakawa wameshambulia zaidi, na ushahidi ni kwamba wakapiga mashuti 9, mawili on target, moja kamba lilofungwa na Mansi katika kuelekea mwishoni mwa mechi. Lakini wao Al Ahly kipindi cha pili chote dakika 45 walipiga mashuti mawili tu, moja on target. Mwisho wa mechi ndio ikawa 1-1. Kwa hiyo waligawana, ingawa Zamalek kwenye takwimu walipiga mashuti mengi zaidi. Jumla utaona ni mashuti 13, mawili ya kulenga lango, goli moja. Al Ahly walipiga mashuti 7, manne ya kulenga lango, goli moja. Kwenye matuta ndipo mwisho wa siku ikawa kile nilichotoka kueleza, Zamalek wakatoa ubingwa.
Ubora wake sasa uko wapi ili Young Africans akienda kukutana tena na National Ahly msimu huu ajue ubora wa National Ahly safari hii na kikosi ambacho wamekiongeza, baadhi ya wachezaji ambao wametaja kama nyota kutoka Palestina na beki. Tuambie ubora wake uko wapi?
Huyu wa Palestina Wessam Abu Ali hawakumuongeza safari hii. Yeye walishamsajili tangu Januari huko. Sawa eh? Yeah, walishamsajili. Nazungumzia Yahya Atia Allah ni miongoni mwa wachezaji waliosajili hivi karibuni mwezi wa 8 tu. Mwingine ni Ashraf Dari ambaye naye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco, alishiriki mpaka kwenye nusu finali kombe la dunia. Hakucheza katika mechi hii. Kwa aliocheza ni ule mmoja. Ubora wao kwa kiasi kikubwa kutokana na namna nilivyokuelezea. Kwanza eneo lao la kiulinzi hususan katika kipindi cha kwanza walikuwa imara sana, kwa sababu waliwaacha Zamalek wamiliki zaidi mpira, lakini eneo la kati mpira ulichezwa kwa asilimia 52 katika hii mechi. Eneo la Al Ahly ulichezwa mpira kwa asilimia 28. Eneo la Zamalek ulichezwa kwa asilimia 20. Umeshaona hapa, maana yake walikuwa wanaruhusu waje, lakini wakija mipira inaoshwa, kwa sababu mechi nzima Al Ahly waliosha mipira, kubutua mipira, clearances, waliosha mipira 20. Umeshaona? Wakati Zamalek mechi nzima walibutua mipira mara 5. Na kwao Zamalek ulichezwa mpira asilimia 20. Lakini kwa asilimia hizi nimekwambia mpaka mapumziko Al Ahly wamepiga mashuti 5, Zamalek wamepiga mashuti 4. Unaona inataka kufanana. Lakini ya kulenga lango Al Ahly katika yale matano, matatu yamelenga lango ambayo ni asilimia 60, Zamalek 0 katika yale manne. Kwa nini? Ni kwa sababu katika kuzuia kwao walikuwa wengi. Hawa viungo nilokutajia akina Akram Tawfik, akina Marwan Atia, akina Imam Ashur walikuwa kwa muda mwingi wanakuja kuungana na kina Rami Rabia na kina Yasser Ibrahim na kina Mohamed Hani pamoja na Atia Yahya Atia Allah kuhakikisha wanakuwa na ukuta imara, wakiungana na kipa wao Mohamed El Shenawy ambaye pia ni mzuri kucheza mpira kwa miguu. Kwa hiyo Zamalek washambuliaji wao akina Saifdin Jazir walikuwa na wakati mgumu kupata fursa za kupiga mashuti wakiwa katika eneo huru kulenga lango. Ilikuwa ni dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo imara wao ni katika kuzuia kwa wingi as a team. Uimara mwingine ni katika maeneo ya kushambulia eneo la pembeni kwa Hussein El Shahat, kwa Pese Muze Tau, lakini wakisaidiwa na Imam Ashur. Imam Ashur muda wote mchezaji wa kimataifa wa Misri ambaye walimsajili kutoka Denmark, ana kasi kweli kweli, umri miaka 26, mgongoni namba 22. Wanapokuwa sasa katika mabadiliko transition kutoka kuzuia ambao ndo walikuwa wanawakaribisha Zamalek kwenda kushambulia, walikuwa hatari sana Imam Ashur, Pese Muze Tau katika kusogeza mpira kwenda mbele kwa kasi, wakishirikiana na anayetoka kushoto sasa kama mshambuliaji katika wale watatu wa juu kutoka kushoto, nazungumzia Hussein El Shahat katika kuingia ndani, ndio maeneo walikuwa wanategemea sana kupitisha mipira. Uimara mwingine upo kwa Akram Tawfik, ana miaka 26, mgongoni namba 8. Yeye ndo alikuwa ndo kila kitu pale kati kwenye mambo hatari, tuseme mipira hatari ya kuelekea kwa Zamalek kupitia kati ilikuwa inaanzia kwake huyu Akram Tawfik, goli lake lenye nguvu zaidi la kulia, na ndiye aliyesababisha penalti. Lakini eneo lingine wazuri ni katika wakipata nafasi ya kupiga mashuti, wazuri katika kulenga shabaha. Ndio maana mpaka half time mashuti asilimia 60 yalilenga shabaha. Umeshaona eh? Wakati Zamalek mashuti 4 yote nje kwa sababu ya kile nilichokeleza kingine, uimara wao katika kuweka kiwingu cha kutosha. Wao kina Jaziri hawakuwa wanapata nafasi, kina Shalabi ya kupiga mashuti wakiwa katika eneo huru. Lakini hiyo yote kwa kiasi kikubwa ilikuwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mambo yalibadilika kwa sababu Zamalek mwalimu wao Gomez alijua maeneo gani ya kwenda kuwakamata. Kubwa zaidi mipira 50 kwa 50 Zamalek walijitahidi kwamba wanaipata. Kipindi cha kwanza hicho ambacho nasema Al Ahly walikuwa wazuri zaidi, Ilikuwa ile beto ile ya 50-50, wanagongana kweli kweli, mipira haikai. Ikifika watu wamefika, wamekunyang'anywa, wamepiga, mpira ulikuwa unachezwa katikati sana, kama nilivyotoka kueleza. Asilimia hizo nilizotoka kuzitaja, asilimia 52 katikati, eneo la kati katika zile theluthi tatu za uwanja, theluthi ya Ahly, theluthi ya Zamalek, katikati pale, kati pale ndio ilikuwa kuna migongano mingi kwa kina Dunga na kina Akram Taufiki. Kwa hiyo ninapozungumzia maeneo imara ni pamoja na golikipa wao pia Shenawy, ingawa mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika hakuna mpira uliolenga shabaha, lakini naye alichangia kwa kiasi fulani kuwavuruga, kwa sababu katika chezo yake alikuwa anachanganyikana na kina Rami Rabia na kina Yasser Ibrahim kuongeza idadi ya walinzi, kwa sababu pia ni mzuri kucheza mipira kwa miguu. Yes.
Sasa tuende kwenye udhaifu wao uko wapi National Ahly?
Labda kabla sijaenda huko na kusema, ni vizuri huu imara wao wanaukwepaje Yanga. Mojawapo ni kuhakikisha wanapokutana nao wajiamini. Yanga ni wazuri katika kumiliki mpira, ikitokea wamepangwa kundi moja, basi kwenye mechi yao wa relax, wafate formula za Mwalimu Gamondi katika kutambaza mipira, boli litembee, kwa sababu hakika watacheza kwenye viwanja ambavyo sio kama Sokoine Mbeya walipocheza na Ken Gold pengine, si ndio?
Na hivyo viwanja na wanavyovitaka Yanga.
Yes, sasa watakuwa boli litembee, wao wamiliki, alafu wajue kabisa kwa kufanya hivyo maana yake unawaharibia mipango yao ya kupiga counter kwenda kwa Percy Muzetao, kwenda kwa El Shahat, kwa sababu mpira muwe mnaukamata nyinyi muda mwingi na amuende ovyo ovyo, mnaenda kwa mpangilio. Hiyo ni njia mojawapo. Njia ya pili ni kuhakikisha Percy Muzetao, Imam Ashur hawa ikibidi wasiwe na fursa ya kuachiwa hata mita moja wakiwa huru, kwa sababu hawa ndo chanzo cha mashambulizi ya kushtukiza ya Al Ahly. Wana kasi sana, na pindi wakishikwa Al Ahly inapungua sana, kwa sababu yale yote nilokueleza kwa kiasi kikubwa mazuri ya Al Ahly ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walikuja kudrop Al Ahly kwa kiasi kikubwa, na hasa baada ya mwalimu Marcel Koller kufanya mabadiliko kwa kumtoa Percy Muzetao kama nilivyotoka kueleza, kumuingiza Tahir Mohamed, lakini kumtoa Imam Ashur ili waathiri sana, kwa sababu mwisho wa siku zile hatari ambazo nataka kuzieleza zilipungua, kwa sababu mwisho wa mechi kipindi chote cha pili nimekuambia walipiga mashuti mawili, ni kwa sababu dakika 66 wale waliokuwa chanzo cha ujenzi wa mashambulizi kutokea kati pindi wanaposhambulia kwa kushtukiza, Imam Ashur, Percy Muzetao walitoka. Kwa hiyo hii inatuma message kwamba katika watu wa kuamini ni pamoja na wale kwa namna yoyote ile katika mbinu za mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi, hawa wasilete madhara. Mojawapo ni bumper to bumper, wanasema man marking, yani wasiochie nafasi kubwa kwa sababu wana hatari, wana kasi. Lakini eneo lingine la kuhakikisha kwamba Hussein El Shahat wanapokwenda kushambulia kwenye final third, kwenye eneo la mwisho ambapo tunazungumzia eneo la Yanga, naye asipewe nafasi kuweka mpira katika guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, kwa sababu mashuti yote waliopiga ya kulenga lango manne Al Ahly mechi nzima, asilimia 50 amepiga Hussein El Shahat namba 14 mgongoni. Anatokea upande wa kushoto, lakini huwa anaingia ndani, kwa sababu amepiga mashuti mawili mawili on target yote. Umeshaona? Yeye namba 14 alikuja kutoka dakika ya 84, alikuja kuingia Reda Slim. Sawa. Kwa hiyo huyu naye ni wa kuangalia kwa sababu ndo mwenye shabaha zaidi. Kwa kuangalia mechi ya jana, Wessam Abu Ali naye hatari kwa sababu ni mrefu, umri wake unaruhusu, ana kasi sana, na miaka 25 na anajua pa kusimama, ingawa kwenye mechi hii Zamalek walimdhibiti vya kutosha. Ukiondoa lile bao alikuwa hana shuti lingine la kulenga lango. Haya ndo mazuri ambayo naona jinsi ya kuyafanya kuyapunguza madhara yake kwa Yanga ni kufanya hivi ninavyovisema, lakini pia kuhakikisha pale panapostahili kufanya high pressing, kukabia juu ili kuondosha makali ya kipa El Shenawy katika kuanzisha mashambulizi. Yes.
Sasa tuje kwenye udhaifu wao kwa uchache, Ramadhani Mbwaduke. Udhaifu wao uko wapi ambao Yanga wanatakiwa sasa utumie kama advantage?
Udhaifu wa kwanza, mipira yao wanaposhambulia na hasa mipira ile ya haraka ile counter attacks inatabirika. Wanapiga kwa Percy Muzetao, wanapiga kwa Imam Ashur ama Hussein El Shahat. Hawa watatu hao wanahusika sana katika kuanzisha mabalaa kwa timu pinzani kulinganisha na kile tulichokiona katika mechi ya Zamalek. Katikati kuna namba 8 mgongoni Akram Taufik, yeye ni miongoni, tunapozungumzia mchezaji mmoja mmoja wanamtegemea sana, ana nishati sana. Katika mechi hii ameonyesha yeye naye akishikwa ni tatizo kwao, ingawa uzuri wake anapoteza sana mipira wakati mwingine, anapoteza mipira 8, umeshaona eh? Lakini huyu ndiye ambaye anaama ile box to box ile alionyesha katika lile bao lililotokana na penalty, ni yeye alitoka katika boksi la eneo la kiulinzi akaenda mbele mpaka kwenye 18 kufanya majaribio ya kufunga, ndipo ikatokea faulu ambayo ilikuja kuzaa penalty. Sasa huu pia Ni uimara wao, lakini ni udhaifu kwa sababu tayari mshajua kwamba kumbe wanapitisha pale. Udhaifu mwingine, Yanga wajifue sana, kwa sababu wale wana udhaifu kuonekana kwamba kadri dakika zinavyokwenda wanakata moto wazee wazima. Hilo limeshuhudiwa katika mechi dhidi ya Zamalek, nimetoka kuambia. Bora wali ya juu katika kupokea mipira kwanza, passing, kasi, kukimbia, fiziki, migongano, wanapambana utafikiri hamna mechi nyingine tena watacheza maishani mwao. Ndio maana mpaka Mohamed Hani aliumia dakika 27, alirukia mpira kwa ile design ya Young Keeper, Young Shodan ile inaelekea muscles zake zikamletea shida, nadhani ni hamstring, misuli ya nyuma ya paja, akatoka akaingia. Kuna mtu anaitwa Omar Kamar ndo aliyeingia miongoni mwa, naye pia amekuja hivi karibuni, ana miaka 31, wamemsajili huru akiwa, umeshaona sasa. Lakini hizi amshamsha hizi kipindi cha pili kadri dakika zinavyokwenda wanakata moto. Ndio maana katika kipindi cha pili, mbali na sababu nyingine za Zamalek kuikamata mechi na kupiga mashuti 9 kama nilivyotoka kukwambia, ni pamoja na Al Ahly kuonekana wameenda chini. Na hapo ndipo ambapo naona ilimlazimu mwalimu Marcel Koller kumtoa Percy Muzetau ambaye ana miaka 30, akamtoa na Emam Ashour, yeye ni bwana yo so Wathete, yeye na miaka 26, ambaye lakini nilikuwa nashangaa kwa nini anamtoa, kwa sababu alikuwa anaonekana yuko vizuri, akamtoa. Lakini kuna mtu kama Hussein Shahat, yeye alikuwa anapoteza sana mipira, naye alifanya dribbling tatu zote kapoteza mipira. Hakuna dribbling kukota mpira alikofanikiwa, wakati yeye namba 14 anafahamika ni mwamba mzuri sana katika kudribble, lakini sio kwenye mechi hii. Kwa hiyo nishati huwa inashuka kuelekea mwishoni. Kama kile alichokionyesha dhidi ya Zamalek ndicho takionyesha dhidi ya Yanga endapo watapangwa kundi moja na watakutana. Kwa hiyo Yanga wakijifua vya kutosha, Yanga ile tunaoiona ambayo inacheza kwa kukimbizana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kama wakidumisha siku wakicheza na Al Ahly inaweza ikawalipa kwa mtindo huo.
Hivi hivi mzee wa data, hawa Yanga wakaenda wakakutana, hawa tunavyozungumza National Ahly watatoka kweli?
Yapo maeneo kadhaa ambayo Yanga wakiyafanyia kazi pindi wakikutana na Al Ahly watanufaika, na ndio maana napata matumaini kwamba pengine Al Ahly hii tuliyoshuhudia dhidi ya Zamalek ikacheza vile vile itakapocheza na Yanga, Yanga inaweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu Yanga wameimarisha sana kikosi chao. Yanga uoga ushatoka kutokana na safari walioifanya msimu uliopita katika ligi ya mabingwa na kufika robo finali walipocheza dhidi ya Mamelodi, tunakumbuka bila bila kwa Mkapa, bila bila kule Pretoria nchini Afrika Kusini, penalti ndio zikawaondoa. Namna walivyocheza Yanga, yani inaonekana kabisa uoga wa kufika hatua za juu za kucheza na timu zenye hadhi kubwa kama Al Ahly umeisha, naweza kusema. Hata katika makundi tunakumbuka alikutana Al Ahly wenyewe kwa Mkapa 1-1, kule walipocheza Misri uwanja wa kimataifa wa Cairo, tunakumbuka Al Ahly walikuwa washafuzu, Yanga washafuzu. Kwa hiyo Yanga walifungwa of course, lakini na ni bao 1-0, haikuwa mechi rahisi kwa Al Ahly. Lakini Al Ahly hii sasa, nilikwambia maeneo yapo mengi, wakati utakapofika tutadadavua zaidi, lakini kwa kugusia kutokana na mechi ya jana, kwa Mohamed El Shenawy pana fursa. Yanga huwa anafanya kitu anaita pressing, shinikizo la juu. Makipa wanapoanzisha mpira pale kwenye ujenzi wa mashambulizi, Prince Mpumelelo Dube au Jabaleke au Kennedy Musonda au Clement Mzize Walid na wengine wote wanaweza kufanya pressing kwa Shenawy kwenye mechi hii ya Zamalek, inaifanya kama ndio rejea, sio mechi nyingine. Maana watazamaji wako wasije wewe huyu Shenawy. Mimi nazungumzia mechi hii ya Zamalek. Alitoa pasi 22. Katika pasi 22 kafikisha pasi 10. Pasi 12 zimepotea. Maana yake ni nini? Pana fursa hapa, sio mzuri katika kufikisha pasi, kwa sababu hiyo ni asilimia 45 tu ya ufanisi wa utoaji wa pasi. Mipira mirefu alipiga mipira 17, iliyofika mipira 6. Kwa hiyo mipira mingine yote alopiga mirefu Shenawy kuwapelekea wachezaji wake wa ndani haikufika kwa usahihi. Sasa huyu ni fursa, akifanyiwa shinikizo timu inaweza kupata mpira karibu na lango la Ahly ikawadhuru. Pengine tutataja sehemu chache tu katikati, mabeki wao wakati. Nazungumzia Rami Rabia, nazungumzia Yasser Ibrahim. Excellent, wazuri sana, lakini wana kasoro zao kama ilivyo kwamba hamna mchezaji amekamilika 100%. Miongoni mwa kasoro zao sasa ni pamoja na kuhakikisha wanalinda mali. Mmoja kapoteza mipira katika mechi mara 7, mmoja mara 8. Aliyepoteza mara 8 mipira ni Yasser Ibrahim. No, Yasser Ibrahim kapoteza mara 7, halafu Rami Rabia kaka mkubwa umri miaka 30 plus kapoteza mipira 8. Kwa hiyo mabeki wakati wawili peke yao wamepoteza mipira 15. Kumbuka wao ni mabeki wakati. Ukitoka kwao unaenda kwa kipa, wamepoteza mipira 15. Uone kama hii ni fursa. Sio hiyo tu, mapambano yao, mipira ya chini.
Yasser Ibrahim mechi nzima kapigania mpira mara moja na hakufanikiwa, tunasema ground duels. Rami Rabia mipira ya chini mechi nzima kapigania mmoja tu kafanikiwa. Mipira ya juu Yasser Ibrahim mipira ya juu kapigania mitatu tu, of course kafanikiwa miwili. Lakini Rami Rabia mipira ya juu kapigania mitano kafanikiwa mitatu ambayo ni 60%. Kwa beki wa kati mipira mitano unawini mitatu, miwili ina maana wapinzani ndio wanawini mipira ya juu. Hiyo ni fursa kwa wapinzani. Hapa nimejaribu kutaja baadhi ya maeneo. Kwanza upotezaji wa mipira, lakini umakini katika kucheza mipira ya juu. Na tatu ambalo naongezea, mawasiliano yao hawa mabeki wa kati na golikipa wao El Shenawy ilionekana bado kuna tatizo. Hili tulizungumza hata katika msimu uliopita kwenye majukwaa mbalimbali, lakini na msimu huu inaelekea bado halijawa addressed, halijafanywa kazi vya kutosha. Sasa haya ni maeneo ambayo Yanga wakiyafanyia kazi wanaweza wakaambulia chochote katika kuwadhuru Al Ahly, tukizingatia na ile ya kuwaminya wale wakali wao pindi wanapowapelekea mipira mirefu. Umiliki wa mpira kwa mechi ya walocheza dhidi ya Zamalek inaonekana wajihusishi sana, wakitamani sana wewe unogewe uje juu wapige mipira mirefu, kwa sababu ana viberenge Hussein El Shahati, Pese Muze Tau, Imam Ashur, Akram Taufiki anasogea mbele, Wessam Abu Ali kama mshambuliaji kinara. Lakini kama ukiitumia vizuri mipira wakati unaimiliki kwa kwenda kuataki, kushambulia katika maeneo unayoyasema kwenye wachezaji hawa, basi unaweza ukaambulia chochote. Usisahau pia kupiga crosses za kutosha, kwa sababu licha ya kwamba Rami Rabia ni futi 6 plus, Yasser Ibrahim futi 6 plus, goalkeeper El Shenawy ni futi 6 na nchi 3, bado mipira ya juu huwa inawasumbua. Kwa hiyo kama watakuwa ndo hawa hawa waliocheza na Zamalek wakikutana na Yanga, naona Yanga wanapiga mapema tu, isipokuwa unaweza kukuta wamecheza vile kwa sababu wanacheza dabi. Wale waliokutana nao, hii mechi yao ilikuwa ni kama Simba na Yanga. Sasa levels uchezaji wa Simba na Yanga unaweza kujikuta yes, unaweza kupungua au ukawa tofauti.
Ufahamu bora unaweza ukapungua kwa sababu
Wao wanajuana sana, lakini msisitizo kwa sababu nafanya rejea kwa mechi hii ya Zamalek dhidi ya Ahly, Yanga wakiwa nao kundi moja wakikutana, basi naona kana kwamba mwanga upo, fursa ipo kwa Yanga na Watanzania kwa ujumla. Na cha kuongeza, ikitokea hilo wakawa kundi moja, maki mwingine Ahly usiombe, hapana. Timu kalikali tatatata hizi kwenye michuano hii, Al Ahly ambao hata wakiwa kwenye kiwango cha chini, mwisho wa siku unajikuta wanakuwa mabingwa. Hawa ni vizuri kukutana nao kwenye kundi kama Yanga walivyokutana nao, kwa sababu unakuwa ukutane naye robo finali.
kwenye mtoano wanakuwaga wengine.
Robo finali Hamad unampata ambaye kidogo pengine atakuwa nafuu kuliko yeye, kwa sababu yeye hata akiwa kwenye kiwango cha chini bado anasumbua. Basi ukutane na ambaye ukijipanga vizuri unamtoa kirahisi zaidi kuliko yeye. Maana yake hapo inakufanya wewe tayari ushaenda nusu finali. Kama ikitokea, hizo zote ni assumptions. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni kwenye makaratasi kulingana na kile ambacho tunakishuhudia. Uhalisia tutaujua baada ya draw kupangwa na kama kweli watakutana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke alikuwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia katika mchezo wa Super Cup ambao ulichezwa kati ya mabingwa National Ahly kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na Zamalek kwenye upande wa kombe la shirikisho. Amezungumzia kwa kile ambacho huenda kama kukutana na Young Africans kwenye poti moja, na ametolea ufafanuzi mzuri kuhusiana na kile ambacho National Ahly walikionyesha na kikafanya wakapoteza mchezo wa fainali. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul, lakini kwambie endelee kusalia nasi, lakini sisi tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationery Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationery. Sasa hivi wana bidhaa ya moto sokoni, ni mashine mpya ambayo inaitwa Canon 350i. Hii ina uwezo wa kufanya mambo yote, yani nikimaanisha kwamba kuskani, kuprinti, kutoa photocopy. Mashine moja ina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha mwendokasi, ama unaweza kuwapigia nambari za simu ambazo unaziona kwenye skrini yako. Lakini chuo cha ualimu UKA, hawa ni chuo ambacho kinatoa elimu ya diploma ya ualimu wa shule ya msingi pamoja na diploma ya ualimu wa shule za awali. Wanapatikana Temeke, Dar es Salaam, mkabala na uwanja wa Taifa, wako pale, ama wapigie nambari za simu ambazo unaziona ukapate mawasiliano mazuri kuhusiana na chuo chao. Chuo bora cha ualimu ni chuo cha UKA. Mimi ni Binti Paul, endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats.